Waziri Mkuu Edward Ngoyai Lowassa
Ili tutoe nafasi kwa wachungaji na sisi kuendesha ibada vizuri.
alikuwa mwanasiasa mwenye ushawishi katika siasa za Tanzania kuliko mwanasiasa mwingine tangu baba wa taifa.
Naomba tuchukue watulivu.
Na nikisema ushawishi wa kisiasa sina maana ya vyeo, na maana ya kuwa na political influence. Sasa Waziri Mkuu Lowassa alikuwa perhaps the most influential political figure of the last 30 years, wa miaka 30 iliyopita, na nimeandika pale. Wanasiasa wengine wote mnaowafikiria, ukimwacha baba wa taifa, wengine wote walikuwa na ushawishi kwa sababu ya vyeo vyao. Rais, Waziri Mkuu Lowassa hakuwahi kuwa rais, na waziri mkuu wake ulikuwa wa miaka miwili tu, lakini ushawishi wake katika siasa za nchi hii ulikuwa mkubwa sana, na kwa hiyo kuondoka kwake ni pigo kubwa sana.
Ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umoja wa vijana, naomba tusikilizane.
Nchi hii
Umoja wa vijana, naomba tusikilizane.
imepoteza mwanasiasa wake maarufu wa hii miaka 30 iliyopita, na tunahitaji kama sehemu ya kumwenzi, tunahitaji kutambua huo ushawishi wake wa kisiasa.
Tuko kwenye ibada. Mawasiliano naomba yawe kwa taratibu, kwa sauti ya chini. Niwakaribishe nyote jioni ya leo katika ibada hii ya faraja, tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mpendwa mzee wetu, rafiki na kiongozi wetu.
Na sisi alikuwa mgombea wetu wa urais mwaka 2015, na kwa rekodi tu zilizopo, kwa rekodi ambazo hakuna anayeweza kuzibisha akasema hazipo, hakuna mwanasiasa mgombea urais wa upinzani wa kabla yake au wa baada yake aliyepata kura nyingi za rais au aliyepata wabunge wengi kuliko mzee Lowassa.
Na sisi tumetoka mara moja ibada kanisa kuu Azania Front, ambapo mzee Edward Lowassa amekuwa msharika pale, na pamoja nami wapo watumishi wa Mungu miongoni mwetu. Tunaye mchungaji Lewis Minja,
Na hiyo inakuambia jinsi gani ambavyo alikuwa na ushawishi mkubwa.
yeye anatokea usharika ule wa
Kwa tumekuja hapa kutambua mchango wake katika maisha yetu kama taifa na vile vile kuwapa faraja familia yake.
Mbezi Beach. Lakini pia tunaye mchungaji Dr. Ernest Kadigwa, yeye anatokea shirika au ofisi inayoshughulika na misioni katika mabara matatu, lakini kwenye bara la Afrika.
Mama Lowassa alikuwa mwalimu wangu nilipokuwa form 1 miaka 41 iliyopita. Kwa hiyo nimekuja kumpa pole mwalimu wangu vile vile na familia yake. Nawashukuruni.
Yes, Mheshimiwa Mpwa, karibu.
Asante.
Ndio.
Sisi familia ya Chadema tumepokea kwa mshtuko mkubwa sana taarifa ya kutangulia mbele ya haki kwa aliyewahi kuwa kiongozi mwenzetu Mheshimiwa Edward Lowassa. Nimekuja hapa kuiona familia, kuipa pole na kuwapa pole Watanzania wote ambao wameguswa na msiba huu ambao kwa kweli ni msiba mkubwa kwa taifa letu. Mheshimiwa Lowassa, kama ambavyo wote mnajua, tumefanya naye kazi kwa karibu sana akiwa mgombea wa urais wa chama chetu na umoja wa Ukawa mwaka 2015. Baadaye akaendelea kuhudumu kama mjumbe wa kamati kuu ya chama. Kwa ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa karibu sana na mfahamu kwa karibu sana. Taifa limempoteza mtu muhimu mno, na ni bahati mbaya sana tu kwamba wakati mwingine umakini wa watu ama uhalisia wa watu hujulikana baada ya msiba. Ndio watu wanapojitambua kwamba tulikuwa tuna hazina kubwa ambayo pengine taifa halikuweza kuitumia kama ambavyo ilistahili. Lowassa alikuwa ni kiongozi makini sana, lakini zaidi ni mtu ambaye aliwaunganisha watu wengi sana. Aligusa watu wengi sana katika maisha yake ya kawaida, maisha yake ya kikazi, maisha yake mahali popote aligusa watu wengi sana. Ndio sababu mtakumbuka kwamba huyu alipaswa kuwa kiongozi makini na mwenye nafasi kubwa katika nchi yetu kwa wakati wake, lakini bahati mbaya tena hatukuitumia nafasi ile, na hayo mengine yaliyobakia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunaiombea familia yake subira, naye mwenyewe tunamtakia mapumziko mema huko kwa Muumba wetu. Asanteni sana na poleni sana Watanzania wote. Lowassa alikuwa ni kiongozi mwandamizi katika taifa na hata msiba wake unaratibiwa kiserikali na kitaifa. Kwa hiyo kauli iliyotolewa na serikali kuhusiana na msiba huu ndio kauli ambayo tunapaswa wote kuisimamia na kuilinda, kwa sababu huyu ni kiongozi ambaye Msiba wake unaratibiwa na sheria. Kwa hiyo sisi kama Chadema, kama familia ya Chadema ni sehemu ya familia ya Tanzania wote, tunaungana na Tanzania wengine wote katika kumtafutia safari njema ya mwisho mheshimiwa wetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Lowassa.